Huu ndio ushahidi wa Rwanda kuhusika na M23. Kwa Kagame, muktadha wa yote haya unatokana na mauaji ya halaiki ya Rwanda ambayo yalifanyika kwa siku 100 mwaka 1994. Wanamgambo wa kabila la Wahutu waliohusika na mauaji ya hadi watu 800,000, wengi wao kutoka jamii ya Watusi, walikimbilia eneo ambalo sasa ni DR Congo, wengine wakijiunga na Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, FDLR. Kundi hili la waasi bado linafanya kazi katika eneo la mashariki mwa DRC ambalo halijatulia na bado linajumuisha baadhi ya wale waliohusika na mauaji ya halaiki. Na asili ya M23 inahusishwa na mivutano hii. M23 ni kundi la waasi linalosema linapigania maslahi ya jamii ya Watusi walio DR Congo. Wataalamu wanakadiria kuwa kati ya wanajeshi 3,000 na 4,000 wa jeshi la Rwanda wapo nchini DRC. Picha za kijiografia, ushuhuda na ujasusi zilionyesha. Kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa, M23 hupewa mafunzo ya miezi 5 katika kambi ya Chanzu na inaelezwa kuwa maafisa wa Rwanda mara nyingi walikuwepo kwenye kambi hiyo. Wapiganaji waliokamatwa wa M23 walisema kuwa Wanyarwanda wanaojulikana kuwa ni Friendly Force, vikosi rafiki, na ripoti ya wataalamu ya mwezi Disemba inasema neno hilo la Kiingereza lilitumiwa na wote, hata wakati ambapo waliohojiwa walipokuwa wakizungumza kwa lugha nyingine. Wataalamu hao Umoja wa Mataifa wanasema uamuzi wa M23 wa kuteka mji wenye madini wa Rubaya ulioangukia mikononi mwa vikosi vyake mwezi Mei ulichochewa na hitaji la kimkakati la kuhodhi biashara yenye faida kubwa ya madini ya coltan ambayo yanatumika kutengenezea betri za magari ya umeme na simu. Wanasema pia kuwa Uganda inasambaza silaha, kuwakaribisha viongozi wa waasi na kuruhusu shughuli za kuvuka mpaka za wapiganaji wa M23, shutuma ambazo Kampala inazikanusha.
To fight alongside FDLR, these murderers of our people here in this country.
Hivi karibuni Kagame alieleza kusikitishwa kwake kwamba baada ya Tshisekedi kuingia madarakani mwaka 2019, pendekezo la Rwanda la kushirikiana na jeshi la Kongo kukabiliana na FDLR lilikataliwa. Ni tofauti na mashambulizi ya pamoja ya DR Congo na Uganda dhidi ya waasi wa Islamic Allied Democratic Forces ADF. Hilo linaweza kuelezea sababu ya kuibuka upya kwa M23 mwaka 2021, huku ushahidi unaonyesha uungaji mkono wa Rwanda kwa kundi hilo unaendelea kukua. Ripoti ya mwezi Disemba inasema kundi hilo sasa linakusanya takriban dola za Kimarekani 800,000 kwa mwezi kutokana na ushuru wa coltan huko Rubaya na kuhakikisha kwamba karibu tani 120 za madini hayo yanapelekwa moja kwa moja nchini Rwanda kila baada ya wiki 4. Ripoti hiyo inajumuisha picha za satellite zinazoonyesha jinsi barabara ilivyopanuliwa kufikia mwezi Septemba katika upande wa Kongo na kivuko cha mpaka wa Kibumba ili kuruhusu malori makubwa ambayo hapo awali hayakuweza kutumia njia hii kuingia Rwanda. Wataalamu hao Umoja wa Mataifa wametoa mifano mingi kama hii, ikiwa ni pamoja na utumiaji wa makombora ya kushambulia vifaru yaliyotengenezwa Israel. Wataalamu hao Umoja wa Mataifa wanasema udukuzi wa kuvuruga GPS karibu na maeneo yanayodhibitiwa na M23 na jeshi la Rwanda pia umetatiza ndege nyingine. Rais Kagame amepuuzilia mbali ripoti hizi za Umoja wa Mataifa, akitoa dharau kwa utaalamu wao na kusema wanapuuza uovu mwingi unaofanywa nchini DR Congo kwa kutazama tu matatizo ya kufikirika yaliyoundwa na M23. Mapema mwezi huu alimshutumu Rais wa DRC Felix Tshisekedi kwa kushindwa kushughulikia FDLR na kuzungumza na M23, akisema kuwa hili linazidi kuzidisha mgogoro. Tangu mzozo huu uanze, Rais Kagame amekanusha kuhusika kwa namna yoyote katika kusaidia waasi wa M23 ambao wana vifaa vya kutosha, silaha za kutosha na mafunzo ya kutosha.